Ndugu wananchi wenzangu, Dar es Salaam Yanga African, kama kawaida yangu leo napenda kuzungumzia swala la Magoma na kesi zake dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Ni kwamba nilichokigundua, tumekosa waandishi wa habari au media zenye waandishi wa habari wenye weledi. Wanachokifanya hizi media tu ni kutafuta flowers tu kwamba wamhoji Magoma, alafu watu wengi watapita pale waiangalie na hivi, lakini hawana maudhui ya kujenga jambo likaonekana liko vipi. Mimi kwa upande wangu mpaka sasa clip zote ambazo Magoma anahojiwa sijawahi kuona la msingi Magoma analizungumza. Na sijawahi kuona la msingi Magoma kaulizwa swali la msingi, bali ni maswali ya kipuuzi puuzi tu. Sasa leo Magoma amekuwa mkali sana baada ya rufaa yake kushindwa na ametishia mambo mengi sana. Kabla sijazungumza hayo, kwanza nataka niweke ushahidi wa kwamba Tanzania hatuna baadhi ya waandishi wa habari hawana weledi. Tumsikilize kwanza huyu mwandishi wa habari akimuhoji Dr. Mo wa Simba kwamba kuhusu barua ya
Dokta, kuna taarifa ambayo inasambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, barua ambayo inaonyeshwa imetoka kwa viongozi wa timu ambayo walikuwa wakimiliki kiungo Yusuf Kagoma ambaye kwa sasa anakipiga kwenye kikosi chenu cha Wanalunyas. Mimi nainukuu barua kwa namna ambavyo imeandikwa. Barua inasomeka, inasema: uongozi wa Yusuf Kagoma pamoja na uongozi wa Yanga tumefikia makubaliano ya kumaliza mgogoro wa mkataba wa usajili uliokuwa ukishughulikiwa na kamati ya hadhi za wachezaji TFF. Taarifa ya uongozi wa Yusuf Kagoma inasema: tunapenda kutumia nafasi hii kuushukuru uongozi wa klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Ali Saidi kwa kukubali kumsamehe mchezaji wetu Yusuf Kagoma kwa maslahi mapana ya kulinda kipaji chake. Barua inaendelea na kumalizia inasema, kufuatia makubaliano hayo, sasa mchezaji yuko huru kuitumikia klabu yake mpya ya sasa ya Simba Sports Club na tunamtakia kila laheri katika safari yake mpya ya soka. Yaani uongozi wa management ya Yusuf Kagoma
Hiyo barua inaitwaje?
haijaandikwa. Mimi nasoma barua kama barua.
Huyo barua ameposti nani?
Barua narudia kuisoma.
Ameiposti nani?
Naomba nisome barua kama ilivyoandikwa.
Nimeshaisoma hiyo barua, nimeiona hivi. Aliyeposti hiyo barua ni nani?
Kwa hiyo sasa taarifa ndo hiyo barua kama barua inavyosema kwamba uongozi wewe unatoa shukrani kwa Yanga kuamua kuridhia kumsamehe Yusuf Kagoma kwamba akaendelee na maisha mengine.
Kwanza mimi sidhani kama kuna kitu.
Baada ya kumsikia nafikiri mmeelewa tatizo limekuja moja tu hapo, kwamba mwandishi hajui nini maana ya neno posti. Ndio maana anaulizwa hapa, nani aliyeposti katika mtandao hiyo barua? Jibu lake ni kusomee, ndivyo ilivyoandikwa na barua yenyewe ndio hii hapa. Kuposti na kuwajibu ndio hii barua. Jamani, mmeona uweledi ulivyokuwa mbovu katika hawa watu ambao tunawategemea wawe waandishi bora, watuletee taarifa muhimu na zilizo na uhakika. Anashindwa kuelewa neno posti ni nini. Nafikiri alitakiwa aulizwe tu swali Kiswahili kwamba ni nani aliyetoa hii taarifa kwenye mtandao. Lakini hata hivyo akiulizwa nani aliyoposti, anasema ni hii familia ya Kagoma, ni uongozi wa Kagoma. Sasa uongozi wa Kagoma ndio uliotoa hiyo posti, uliotuma ulioposti hiyo taarifa? Hakuna. Kwa hiyo hapo ni shida tu tunaipata kwenye mpira wetu wa Tanzania, inaanzia hapo. Sasa nakuja kwenye swala lenyewe la msingi Kwamba Bwana Magoma baada ya kushindwa kesi amelalamika sana.
Ya rufaa ambao umekata umeshindwa, kwa maana Young Africans wameshinda, na tafsiri yake ile hukumu ya kulipa shilingi kiasi cha milioni 70 za Kitanzania inatakiwa ianze kufanyia kazi.
Ndio.
Yanga wamesema watafungua kesi ya madai. Kwako unazungumziaje hili tukio na uko tayari kuwalipa Young Africans?
Twende kwanza katika tukio hilo. Sio kuwalipa Young Africans. Young Africans ndio wanatakiwa nilipe mimi. Sawa eh? Mimi ndio nimewatunzia Yanga mpaka wao wamekuta watoto wadogo. Sawa eh? Hawezi kunidai mimi. Twende katika hili la msingi. Kuvunjika kwa mpini sio mwisho eh?
Ndio.
Sio mwisho wa kulima, si ndio? Methali hizo mshasoma shule.
Tumesoma sana.
Kwa hiyo kushindwa kwa hapa si kwamba tatukataza sisi kwenda kukata rufaa mahakama ya kuu ya rufaa. Sawa? Kinachosubiriwa na wakili wangu tupate nakala ya hukumu, tuipitie ni nini ambacho tulichokikosea ili tupate marekebisho, na kama kuna uongezeko la nyama tutaongeza katika kesi ya msingi ambayo itakofungwa mahakama kuu. Sawa bwana? Kwa sababu mimi sioni ya sababu mimi siipate ya kushindwa katika kesi hii, ambaye mtu unajua kabisa mimi namshtaki mwizi wangu alioniibia ni huyu, lakini mtu anakimbia huko anakuambia na mimi nimekuibia, niingize kwa kesi na mimi nimekuibia. Sawa? Ndivyo wanavyofanya wale. Mimi sikuwashtaki wale.
Ndio.
Bodi trust yangu mimi niloshtaki ya mwaka 68. Umeelewa? Wao wana bodi trust ya 2021 22. Sawa? Wanaingiaje kwenye kesi yangu mimi mpaka kwenda kupinga? Sio mpaka mahakama zote zinawakubalia wakati katiba ziko tofauti.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo hizi ila zilizokuwepo, kwa sababu mimi ni mnyonge, sawa bwana.
Sasa unadhani ni kwa nini wameweza kushinda labda kwa hapa kama wanatumia nani ubatili?
Ah, siwezi kujua ng'ombe wa maziwa wanayo wao. Sawa? Yanga ni ng'ombe wa maziwa. Ukimshika ukimpa majani anakupa maziwa. Mimi niko nje, siko ndani ya Yanga. Kazi yangu kukata majani kuwapa wao. Nadhani ushaelewa eh? Hilo mshalielewa?
Sijaelewa vizuri, nifafanulie vizuri.
Ndio unatakiwa hilo ulielewa, alifafanuliki hilo.
Eh.
Hilo wewe kama umeelewa kuelewa sawa, ukitaka kunitega tena mimi siwezi kutegeka.
Eh.
Ng'ombe wa maziwa wanaye wao. Sawa?
Eh.
Ng'ombe huyu wa maziwa kazi yake anataka majani, ukimpelekea majani wewe unakamua maziwa kwa upole. Mimi siko Yanga, niko nje ya Yanga, mimi ndo nakata majani, wala nachukua majani na kwenda kumlisha. Kwa hiyo faida ya maziwa wanayo wao. Sawa? Watapokwenda kwa mlaji wa subiri basi, wanapokwenda kwa mlaji wa maziwa, wao wanauza ile senti wanakuwa nazo wao. Lolote wana uwezo wa kufanya.
Ndio.
Kabisa ninachokuambia mimi ni kwamba limeshindikana, limeshindikana kabisa mpaka kule. Mimi nachukua lile shtaka walonishtaki viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga wamekwenda kufungua kesi mahakamani kunishtaki mimi. Sawa? Ni kesi mpya ambayo wao, hii kesi sio yao. Lakini wao wameamua kuingia katika kesi yangu kunishtaki. Eh? Lile shtaka mimi nitalichukua nitalipeleka FIFA na itumbukiza kwenye fax moja kwa moja, sawa?
Eh?
Sasa hapo liwalo na liwe. Sawa? Yanga Afrika inafungiwa miaka 3, inafungiwa hakuna kusajili.
Ikishindikana kabisa.
Sawa na FIFA. Kwa sababu huku ndio napoona, kwa sababu hapa ninapokwenda kila nikitana nakuta hapa ng'ombe wa maziwa anafanya kazi. Huyu ng'ombe wao wa maziwa alikuwa naye hapa anafanya kazi kila sehemu.
Ukitizama kimsingi, Magoma anaendesha kesi nje ya mahakama, na ndio maana ukitaka kujua kila kazi ina utaalamu wake na ni somo lazima usomee, utajua hapo. Ukimfuata mwanasheria wa Magoma anazungumza masuala tu ya kimahakama, kimasheria, ya kisheria, anamaliza, haingii ndani zaidi. Ukimuuliza Magoma anakwambia anashangaa kwa sababu gani na yeye anashindwa, kwa sababu yeye hana maziwa. Kwa lugha sahihi, Yanga wana pesa na wanahonga, yeye anyimwe haki. Sasa hayo ni makosa makubwa ambayo Magoma anayo. Mimi nafikiri kama hana jambo la kuzungumza Magoma, aiachie tu mahakama, waende kimahakama mpaka watakapofika mwisho, ili tuone usahihi huko kwa nani. Lakini tukisema tuanze kuchambua, bado tunahitaji maswali ya msingi sana kwa Magoma. Anasema hajaishtaki Yanga hii ya sasa, Hajashtaki wajumbe wa bodi wa Yanga hii ya sasa, hajashtaki katiba ya Yanga hii ya sasa, bali yeye ameshtaki katiba ya 68 ambayo yeye yupo. Sasa swala la msingi kwanza, watu wanatakiwa tufanye mahesabu. Magoma ana miaka mingapi? Na 68 alikuwa na umri gani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, Yanga ya 68 iko wapi hivi sasa? Ofisi yake iko wapi Yanga ya 68? Unaona anavyocheza na akili za waandishi ambao hawana uweledi, media ambazo hazina uweledi. Yanga ya 68 iko wapi? Kwa sababu kutoka 68 mpaka kuja hapa inakaribia miaka 60 hivi sasa. Ndani ya miaka 60 Yanga inaendeshwa tu na katiba zisizokuwa na msingi, zisizokuwa na maana. Ile yenye maana anayo yeye ya 68. Unataka kuniambia hilo? Wakati zinaanza kubadilishwa hizi katiba, kama kweli Magoma yeye yupo toka 68, toka ile ya mwanzo inataka kubadilishwa tu, kwa nini asisimame pale akasema hapana, hii ndio ya 68? Amesubiri miaka 60 kuja kusema katiba yake ya 68 ndio nzuri, hii ya sasa hivi ni feki. Ukimuuliza anakuambia mimi sijaishtaki. Sasa hujaishtaki nini? Sasa labda tumpe huku uelewa aelewe. Hawa waliowashtaki yeye kwenye bodi ya 68 hawamo. Atupe ushahidi kwamba hawa watu niliowashtaki wamo kwenye bodi ya 68 na wanafanya kazi za Yanga za 68 mpaka sasa. Tumuone Mama Fatuma hapa atueleze ofisi ya 68 anayofanyia kazi hiyo ya bodi ya Yanga ya 68 ni wapi? Mbona kitu kiko rahisi tu sana? Waandishi wa habari kwa nini wanashindwa kufikiria huko? Ndio maana narudi nyuma, mpira wetu sasa unaharibiwa na hizi media. Hizi media zinachangia sana kuharibu mpira wetu wa sasa hivi. Zingine zinachangia sana kuzidisha chuki baina ya watu na watu, wa mashabiki na mashabiki kwenye mpira huu wa sasa hivi. Sasa hazina uweledi wa kwenda kwenye jambo la msingi. 68 na sasa hivi ni miaka 60, haingii kichwani mtu akashtaki katiba ya 68. Tanzania sisi tumebadilisha katiba nafikiri 77 kama kumbukumbu ziko sawa. Tunatumia hiyo mpaka sasa. Atoke mtu atuambie kwamba anasema katiba ya Tanganyika ndio katiba sahihi na hawa marais walioko sasa au wote waliopita kwenye katiba kuanzia 77 ni batili. Itaingia kichwani? Kwa mtu mwenye akili inaingia kichwani? Haingii kichwani. Sasa sisi tunajua Magoma sio yeye. Magoma ana mtu yuko nyuma, na asipokuwa makini matatizo atayapata yeye Magoma, na huyo aliyoko nyuma hatomuokoa. Cha msingi, ushauri wangu, Magoma omba radhi. Yanga ni viongozi na viongozi wenye hekima sana. Yanga ina baraza la wazee lenye hekima sana, wanaweza wakusamehe, pamoja na kwamba wewe hutakiwi tena kuwa mwanachama wa Yanga. Kama ulivyokwisha kujifuta kwamba wewe si mwanachama wa Yanga, umekwisha. Usitishe tu kuwatisha watu, nimemaliza hili sasa nakwenda FIFA. Umetamka kwa kauli yako Magoma kwamba mwanachama wa FIFA ni Yanga na wewe sio mwanachama wa FIFA. Sasa FIFA unakwenda kutafuta nini na wewe sio mwanachama wa FIFA? Waandishi wa habari mnashindwa kulielewa hilo na kumuuliza, anakutamkieni mbele yenu, mnamsikiliza tu kwamba yeye kasema sio mwanachama wa FIFA na ndio maana amekwenda mahakama ya kawaida. Sasa kule FIFA anasema sasa nikiona nashindwa kunalidumbukiza FIFA. FIFA yeye ni mwanachama? Nitakupa mfano wa kesi ya Simba na Yanga kuhusu Bernard Morrison. Yanga walikwenda FIFA kama ni mwanachama wa FIFA. Simba walikwenda FIFA kama ni mwanachama wa FIFA. Yeye anaenda FIFA kama nani? Hivyo ni vitisho. Mzee kakanyaga tope, kumbe ndani kuna shimo. Sasa akikaa anaona anavyozidi kwenda chini, anatapatapa na mikono kutoka, hali imekuwa tete. Ukweli sisi tuko tayari kuwaomba viongozi wetu wamsamehe kama ataomba radhi, na amtaje aliyoko nyuma ya pazia. Propaganda hizi za huyu mzee Magoma ni kubwa mno. Waandishi wa habari sio wenye weledi. Hii niliyokuwa nayo hapa ni Mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya Simba Sports Club ya tarehe 13 Januari 2024. Humu ndani wamefanya marekebisho mengi mno, lakini marekebisho ya muhimu ni kwamba wameondoa neno wanachama na wameweka neno wajumbe, kwa maana kutakuwa na wajumbe maalumu watakaokuwa sasa wanahudhuria mkutano mkuu. Namuomba Magoma aende akatafute hii rasimu hii ya marekebisho ya Simba, asome aone Simba wamerekebisha vitu gani. Simba wanasema sasa hivi mkutano mkuu unakadiriwa utakuwa na wanachama watakaoingia ni 300. Lakini nimuulize mzee Magoma, Tanzania nzima Simba ina wanachama 300 tu? Je, hao waliobakia ambao hawataingia kwenye hao wajumbe waliobadilishwa kutoka wanachama kuwa wajumbe hawataingia kwenye huo mkutano mkuu, watakuwa sio wana Simba na watakuwa hawana faida kwa Simba? Huo ni upotoshaji. Lakini Simba wameenda mbali zaidi katika marekebisho haya ya wajumbe kuingia. Sasa tuchukulie Simba wanachama wake, chukua 50% plus 1, wanabaki wangapi ambao hawaingii kwenye huo mkutano? Asipotoshe watu. Na Yanga tunapokaa kimya natuona kama wapumbavu. Sisi tuna kila kitu, tuna kila kitu na tumeweka. Mtapitia nyinyi wenyewe marekebisho ya Simba katika peji tofauti, maana peji ziko nyingi, karibuni 9, tumeshindwa kuziweka zote, tumeweka baadhi tu, mtaziona. Na mzee Magoma kabla hajasema haya mambo ya kwamba Yanga anataka kuwe na mwenyekiti, nimweke tu wazi kama alivyoshindwa kuelewa mwandishi wa habari nani aliyeposti barua hii kwenye mtandao, ndivyo na mzee Magoma ameshindwa kuelewa kati ya rais wa Yanga na mwenyekiti wa klabu ya Yanga anayemtaka yeye. Rais wa Yanga ndio mwenyekiti wa Yanga, ndio tumebadilisha tu kutoa neno mwenyekiti chairman na kuweka president rais. Hiyo ndio elimu imempiga chenga hapo mzee. Sasa Simba kwa nini wana mwenyekiti? Sasa Simba tayari wana bodi. Bodi ile ndio inayoendesha timu ya uwekezaji. Ndio maana anabaki mwenyekiti kwenye Simba kwa ajili ya kuwakilisha kwenye ile bodi. Lakini katiba ya Yanga angeisoma mzee, asilalamike tu. Rais wa Yanga ndio direct atakuwa mwenyekiti wa bodi iwapo wawekezaji watakuja. Sasa Yanga inatetewa, itashindwaje kutetewa wakati yule mwenyekiti mwenyewe wa bodi direct anatoka kwenye Yanga? Simba mwenyekiti wa bodi ni mjumbe, sio mwenyekiti wa bodi yenyewe. Angalia tofauti kubwa iliyopo. Kwa hiyo huyu mzee Magoma anataka kuturudisha kule kwa watu ambao wako nyuma kimaendeleo. Timu ni ya wanachama na kiongozi wa wanachama ni rais wa Yanga, na ndiye atakayekuwa rais wa bodi ikiwepo bodi ya wawekezaji itakapokuwa tayari. Ifike mahali waandishi wa habari muwe mnaelewa kwenye Yanga kuna nini, ili mkikaa mnaongea na watu wa design ya kina mzee Magoma mnawaelewesha waelewe. Kaeni na katiba ya Yanga zinapatikana, na yeye aje na katiba yake ya 68 na katiba na rasimu za Simba, wekeni mumueleweshe aelewe, asipotoshe watu. Kwa hiyo wajinga wakimsikia mzee, yule mzee yuko makini sana, unaona anawaambia wawe kama Simba. Si hatuwezi kuwa kama Simba. Kila taasisi ina katiba yake kwa mipango yake na maendeleo yake. Lisimuume sana neno kuwa rais likamuuma. Huyo ndo mwenyekiti wa Yanga. Huyo rais ndo mwenyekiti wa Yanga. Sasa ni rais wa Yanga, sio rais wa bodi. Unajua kuna vitu vinabidi mumueleweshe mtu ambaye pamoja na kuwa ni shida kuelewa, lakini dunia itakuwa imeshaelewa kwamba huyu anaeleweshwa. Kwa hiyo ningependa waandishi wa habari muwe makini kwa faida ya nchi. Msiwe tu mtu unakwenda mithali media yako imetoka kwenye YouTube, watu wameifungua kwa wingi, hawapati kile walichokifungulia. Na ndio maana sasa hivi ukienda kwenye mitandao mnatumia sana uongo.
Wanaandika title nyingine, ukifungua ndani ya Rasulullah, ya Habiballah, hakuna chochote cha msingi kinachozungumzwa pale. Ni kwa sababu hamjitumi kutafuta vitu kama hivi ili mjenge akili na muweze kuzungumza na mzee Magoma anayesema katiba anaitaka yeye iwe kama Simba. Sisi hatuwezi kuwa na katiba kama Simba. Simba ni taasisi nyingine na sisi ni taasisi nyingine. Kwa nini tuwe sawa? La mwisho kwa mzee Magoma, kama anavyojiita yeye ni mzee, Yanga sio yake. Kama anavyowaambia nyinyi, Yanga yake, akupeni uthibitisho. Yanga yake kivipi? Yanga sio yake. Yanga ni ya wanachama na wanachama sio mwanachama. Wanachama ni watu wengi, sio mwanachama. Kama waandishi mmefanya utafiti mkapita kwa wanachama wa Yanga mkaona ni wangapi wanachama wa Yanga wameungana na Magoma kuendesha hiyo kesi. Timu ina wanachama milioni 6, milioni 7, milioni 8, milioni 10. Alafu anatoka mwanachama mmoja anakuambia mimi ndo yangu, mimi ndo mwanachama. Wewe kama mwandishi wa habari unakubali vipi? Moja, atuoneshe ofisi ya Yanga ya 68 iko wapi, na viongozi wa 68 alowashtaki wako wapi? Ukimwambia mama yetu mpenzi, mama yetu mpendwa, Mama Fatuma Karume ni mwenyekiti kwenye bodi na ni mjumbe kwenye bodi ya Yanga ya sasa. Mkuchika ni mjumbe kwenye bodi ya sasa. Yeye kachukua yale majina kaenda kuyapachika kwenye bodi ya zamani apate pa kuanzishia kesi. Lakini bahati nzuri wenyewe wako hai, wako mpaka leo na afya njema duniani, na wamefika hapa, wako tayari kuthibitisha hilo. Hawamo kwenye hiyo bodi. Wamefanya nayo kazi wapi hiyo bodi ya 68? Wapi? Tufike mahali tuwe watu wenye uweledi. Unamtizama mtu, hakuna haja ya kwenda kumhoji Magoma kwa sababu hana logic. Unamhoji nini? Kupoteza watu na kuwaweka watu roho juu, sijui nini nini, sijui Magoma kashinda kesi Yanga watakiona. Yanga hawawezi kukiona. Magoma na Mwaipopo ndio watakachokiona. Tayari miguu inaanza kuingia kwenye tope. Taratibu taratibu watazama. Yanga itabaki pale pale.